Living Kesi, mchumi mwandamizi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Siku ya leo ni siku ya maadhimisho ya haki za watumiaji huduma za mawasiliano duniani inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 15 mwezi Machi. Hapa Iyunga tumepata nafasi, tulikuwa tunatarajia kwamba tuongee na wanafunzi na jamii yote inayozunguka shule kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha kwamba watumiaji huduma wanazo haki na pia wana wajibu. Serikali imejitahidi kutengeneza sheria zote zinazohusu maeneo haya yote mawili, haki na wajibu wa mtumiaji huduma, na zipo zinafanya kazi vizuri mno. Kwa hiyo kilichotuweka hapa siku ya leo ni kuendelea kuwakumbusha wananchi kwamba wanazo haki za kupata huduma sahihi, lakini za kutumia vyombo ambavyo vinaheshimu afya ya mtu anayevitumia na vinaleta huduma yenye tija. Neno la msingi la wakati huu la maadhimisho haya ni juu ya vifaa janja vinavyoaminika. Kumekuwako vifaa janja duniani ambavyo ni vingi na vinaongezeka, vinavyounganishwa katika mawasiliano ya kila siku. Hivi kama sio vyema na salama, mwenye kutumia huduma hizi hatakuwa salama, hatapata huduma iliyo sahihi na ambayo anaimudu. Kwa hiyo tunaungana na watumiaji wote duniani siku ya leo kuhakikisha kwamba watumiaji nchini wa mawasiliano wanajijua, wanajua haki zao na pia wajibu wao katika kulipa ankara zao kwa wakati ili wapate huduma sahihi. Na pale wasiporidhika na huduma wanayoipata, wanayo maeneo ambayo serikali imeyaweka wazi na tayari kama mawasiliano ya mawasiliano kupeleka malalamiko kwamba hawapati huduma sahihi. Wanalalamika kwa wale watoa huduma wao, watoa huduma wao wasipowaridhisha, wanaomba, wanarejea kwa mamlaka ya mawasiliano kufuatilia. Mamlaka ya mawasiliano inayotoa leseni na hata kufunga leseni za watoa huduma inayo mamlaka ya kuhakikisha kwamba watoa huduma hizi wanatoa huduma sahihi na wakati wake na huduma endelevu ambazo ni za kiwango kinachostahili na gharama ambazo ni sahihi. Kwa hiyo siku ya leo inatuweka na sisi katika ngazi moja na watumiaji duniani kuhakikisha kwamba tunafaidi maendeleo yanayoletwa na mawasiliano, lakini tukitumia vyombo sahihi vinavyoundwa na watu wanaowajibika, sio kwa ajili ya faida tu, ila pia kwa ajili ya afya za watumiaji na pia kwa gharama ambazo zinastahili, kwa sababu zitawapa huduma sahihi na kwa wakati ambao waliotarajia.
Leo ni maadhimisho ya siku ya mtumiaji wa mawasiliano duniani, siku ambayo mtumiaji huyu sasa anapata fursa ya kujadiliana, makundi mbalimbali kujadiliana juu ya haki, lakini pia juu ya wajibu wao wa kufanya katika sekta nzima ya mawasiliano. Lakini pia ni fursa kufanya tathmini, kuangalia changamoto zilizopo na namna gani basi changamoto hizi zinafanyiwa kazi. Na kwa Mamlaka ya Mawasiliano imeweka msisitizo mkubwa sana kwenye kuwalinda watumiaji wa mawasiliano kwa mujibu wa kanuni, lakini kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Na wakati wote Mamlaka ya Mawasiliano kuanzia kwenye kutoa leseni imeweka viwango vile vya ubora ambao watoa huduma lazima wavitimize. Na mamlaka pia inafanya ufuatiliaji kwa karibu sana kwa watu wa huduma kuhakikisha wanafikia hivyo viwango vilivyowekwa. Lakini namna nyingine pia ambayo inafanyika ni katika kuhakikisha hizi haki zao sasa watumiaji zinalindwa. Na utaratibu umewekwa mzuri kabisa wa kuzilinda hizi haki za mtumiaji. Tunaendelea kutoa wito watumiaji watumie fursa zilizowekwa, fursa za kulalamika na waache kunung'unika. Pale kuliko na changamoto ya kimawasiliano, peleka changamoto hiyo, lalamiko lako kwa mtoa huduma. Mtoa huduma alifanyie kazi. Na pale ambapo mtoa huduma huyo hajatoa ufumbuzi ambao wewe umeridhika nao, hatua ya pili, peleka mamlaka ya mawasiliano ili tushughulikie hilo lalamiko lako.
Jina naitwa Gisho Michael Mwampagama, ni mwanafunzi wa kidato cha sita PCM. Kutokana na elimu ya leo nimejifunza mambo mengi kuhusiana na swala la mtandao, lakini pia na masuala ya mawasiliano. Miongoni mwao ni pamoja na haki ambazo ninazo mimi kama mtumiaji wa mawasiliano, kwamba nina haki ya kusikilizwa, lakini pia kuwasilisha malalamiko yangu katika hii taasisi ya TCRA Kwa nikashughulikiwa na nikatatuliwa matatizo yangu. Lakini pia nimejifunza kwamba TCRA inasimamia haki za watumiaji wa mitandao, kwamba mtumiaji wote wa mtandao anapoona kwamba hajatendewa haki ana wajibu au ana haki ya kwenda kulalamika mahali popote na akasaidiwa na hiki chombo cha TCRA.
Naitwa Lenatus Samila, mwanafunzi wa kidato cha sita PCM Iyunga Sekondari. Kulingana na elimu iliyotolewa leo na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, nimejifunza faida na hasara za sekta nzima ya mawasiliano. Nimejifunza vile vitu ambavyo mtumiaji wa mawasiliano anatakiwa apatiwe kulindwa, aweze kuheshimiwa katika kutoa habari, aweze kushughulikiwa matatizo yake. Nimejifunza kwamba mtumiaji kumbe anatakiwa azingatie sheria katika kutumia hii mitandao ya kijamii na kutumia sekta nzima ya mawasiliano.
Mimi naitwa Imani Mwambene, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari ya ufundi Iyunga. Siku ya leo tumebahatika kama sekondari ya ufundi Iyunga kwa mamlaka kufanya maadhimisho yao katika shule yetu. Hivyo ni moja ya bahati ambayo tunayo kama sekondari, maana watoto wetu kwa kweli wamepata mengi na wafanyakazi wamepata mengi kulingana na siku hii ya leo ya maadhimisho ya mawasiliano duniani. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi kuwashukuru sana wenzetu wa TCRA kuchagua shule yetu kwamba wafanyie maadhimisho mahali hapa. Shule ni nyingi, taasisi ni nyingi hapa Mbeya, lakini wameichagua sekondari ya Iyunga. Nadhani kwa sababu ni sekondari ya ufundi pamoja na sayansi, ndio maana wameamua kwamba waichague shule yetu. Kwa kweli tunaona fahari, tunawashukuru sana Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa siku hii ya leo. Asante sana.